Majonzi, huzuni, msiba mwingine tena Clouds Media Group, ikiwa ni siku mbili tu tangu apumzishwe katika makao yake ya kudumu huko Bukoba, mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Ruge Mutahaba, baada ya msiba ulioliteka taifa. Jengo hilo limepata msiba mwingine tena. Mtangazaji wa Clouds FM Ephraim Kibonde amefariki dunia alfajiri ya leo, na hii imethibitishwa na Clouds wao wenyewe ambao wamepost picha yake katika akaunti ya Instagram na kusema, tukiwa bado na majeraha mabichi ya msiba mkurugenzi wetu wa vipindi na uzalishaji Ruge Mutahaba, kwa masikitiko makubwa tunatangaza kifo cha mtangazaji wetu Ephraim Kibonde kilichotokea alfajiri ya leo, yani March 7, 2019. Tunamtukuza Mungu kwa maisha ya Kibonde na kumwomba yeye ampokee na kumpumzisha katika makao ya amani ya milele. Tutaendelea kuwapa taarifa zaidi kuhusiana na msiba huu. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Kwa mujibu wa Millard Ayo, Kibonde amefariki akiwa Mwanza, na ameandika kwamba mkuu wa mkoa wa Mwanza amethibitisha kwamba mtangazaji wa Clouds FM Ephraim Kibonde amefariki akiwa Mwanza. Alianza kusumbuliwa na presha kutoka Bukoba kwenye msiba wa Ruge Mutahaba na kuhamishiwa Mwanza. Ni msiba mkubwa na is shocking kwa kweli. Mimi mwenyewe imenishtusha sana kwa sababu Kibonde alikuwa MC katika mazishi ya Ruge Mutahaba huko Bukoba. Kwa hiyo ameshiriki kwa kiasi kikubwa na hakuwa anaonekana kuwa ni mgonjwa, na hivyo tena kifo chake kimetokea alfajiri ya leo. Ni kifo cha ghafla kabisa na ni pigo kubwa sana kwa Clouds Media Group. Kwa kweli wapo katika kipindi kigumu mno, maana walikuwa wameanza kurudi kidogo katika vipindi vya kawaida, na sasa hivi tena inabidi warudi katika maombolezo kwa sababu Kibonde ni mtu muhimu sana, mtangazaji muhimu katika kituo hicho cha redio. Kwa kweli naungana na watu wengine pia kuomboleza msiba huu mwingine mkubwa, kama mtangazaji vile vile, kama mtu ambaye nilikuwa namheshimu sana Kibonde, na wapa pole sana ndugu jamaa na marafiki pamoja na wafanyakazi wa Clouds Media Group kwa msiba huu mwingine mkubwa. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.